SHIUMA, fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. SHIUMA, fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Na hii mikono unaifanya hivi. SHIUMA, fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Kwa matokeo ya haraka. Twende pamoja. Asanteni sana.
Naweza kukaa. Naweza kukaa. Sasa kwa haraka na
Machache uliokuwa nayo, karibu sana. Utakuwa mwanasiasa.
SHIUMA. SHIUMA. Nashukuru sana. Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi, afisa maendeleo ya jamii, afisa biashara, viongozi wetu wa juu wa SHIUMA, wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali na sisi watumishi wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru na wanahabari. Awali ya yote niseme tunashukuru sana ofisi hii ya Jiji la Tanga, kwanza kwa mwaliko, lakini mbili kwa kutukubalia tuweze kuendesha mafunzo haya. Kama ambavyo wengine wameeleza, sisi tumekuja kwenye michezo ya SHIMUTA ambayo inahusisha taasisi na mashirika ya serikali. Lakini kando na hilo tukadhani ya kwamba kama taasisi yenye dhamana kubwa ya kusimamia maendeleo ya watu, tukaona tunao wajibu wa kufanya walau kwa kidogo kwa hapa Jiji la Tanga, kwanza kwa sababu ni karibu, lakini cha pili mkurugenzi, kwa sababu hapa sisi ni nyumbani kwetu na mara nyingi tukiwa tukija hapa tumekuwa tukipata ukaribisho mzuri. Kama utakumbuka Mheshimiwa Mkurugenzi, sio mara ya kwanza tunakuja, wala sio mara ya pili tunakuja kwa jambo hili la machinga. Na kama ambavyo afisa maendeleo ya jamii amesema, tuna halmashauri 184, lakini ile ambayo inachangamka na sisi tunaenda nayo. Sasa wakati wote tukija hapa tunajisikia nyumbani, tunapokelewa vizuri, tunapewa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo na sisi wakati wote tumekuwa tukifikiria Tanga kwa kufanya haswa kwenye eneo hili la wafanyabiashara ndogo ndogo. Ameeleza pale Mama Mzirai vizuri kwamba ilimpendeza Mheshimiwa Rais kuiunda hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini kikubwa kulitambua kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo kama kundi muhimu. Na pale wizarani kwetu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kwa sasa hivi kuna kitengo maalum ambacho kinalishughulikia kundi hili, na sisi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya moja kwa moja na wizara. Kwa hiyo sisi ni mkono wa wizara kwenye mambo makubwa manne. Ni mkono wa wizara kwenye mambo ya mafunzo, ni mkono wa wizara kwenye mambo ya utafiti, ni mkono wa wizara kwenye mambo ya ushauri elekezi, lakini ni mkono wa wizara kwenye mambo hayo yanaitwa ushirikiano na jamii. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa pamoja na mambo mengine ni uwakilishi vile vile wa wizara. Taasisi hii tokea imeanza miaka 60 iliyopita imekuwa ikifunda na kufundisha wale ambao wanaitwa maafisa maendeleo ya jamii, wale mabibi na mabwana shamba ambao walikuwa kipindi kile waliosaidia sana kwenye mustakabali na maendeleo ya nchi, walikuwa wanapikwa kwenye chuo chetu. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kurithi na kuendeleza. Na niseme kwenye eneo hili la machinga, sisi tunaliangalia kama wafanyabiashara ndogo ndogo hawa kama kundi muhimu kwenye kusukuma uchumi wa nchi hii, lakini kama kundi muhimu la kusaidia kuleta maendeleo, kama kundi muhimu ambalo pamoja na kwamba serikali imefanya na jitihada kubwa katika kuliendeleza, bado linahitaji msukumo mkubwa. Na tumefurahi kwa maono ya Mheshimiwa Rais, amedhani sasa kundi hili likae maendeleo ya jamii. Kwetu sisi watu wa maendeleo ya jamii tunasema upele umepata mkunaji, kwa sababu sasa sisi ndo watu wa watu. Kwa hiyo hizi jitihada ambazo tunazifanya ni zinachagiza ya kwamba kundi hili sasa hatuliangalii kama lote. Sisi watu wa maendeleo ya jamii tunaliangalia kundi, lakini tunaanza kulikatakata vipande. Kulikatakata vipande unagundua changamoto za na fursa za wajasiriamali wa machinga uwezo ukaziangalia kwa mapana yake. Kwa hiyo unaziangalia kwa segment zake. Na katika kufanya hilo tuseme tulifanya utafiti mkubwa wa kitaifa mwaka jana, na utafiti huu ulikuwa unajaribu kuangalia hali ya wafanyabiashara ndogo ndogo Tanzania. Yako mambo ambayo tumebaini, lakini zipo fursa kubwa ambazo tumezibaini kama kundi hili likipewa mkazo na kuendelezwa. Lakini kikubwa, baada ya matokeo ya utafiti ule, tumekuja na kitu kinaitwa, mkurugenzi na mgeni rasmi, Machinga Transformation Model. Hii model tunaanza kuifanyia kazi sasa hivi. Modeli hii inatusaidia kitu kimoja, kuangalia mfanyabiashara ndogo ndogo huyu machinga anavyoingia na mpaka anapotoka, kwa sababu mwisho wa siku mtu hawezi akawa machinga maisha yake yote, ni lazima aweze kufanya nini? Kukua. Nimefurahi kusikia hapa kuna mawazo ya kuanzisha Kiwanda. Tunapoanzisha kiwanda sasa, hayo ni mawazo makubwa, lakini yanahitaji mafunzo, yanahitaji kulelewa, yanahitaji utafiti, yanahitaji kusaidiwa ili yaweze kufikia. Tunaamini model hii ambayo tutakwenda kuizindua siku chache zijazo inaweza ikatoa msukumo mkubwa sana wa kuweza kusaidia. Na tuahidi hapa mkurugenzi na mgeni rasmi kwamba model hii ikikamilika tutakuja tena kuanza Tanga, kwa sababu hapa sisi ni nyumbani. Lakini niseme kingine, tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana na halmashauri hii. Mwaka huu tu wataalamu wetu walikuwa hapa na wanafunzi wa shahada ya uzamili, na walikuwa wanajaribu kuangalia namna gani wanaweza wakaandaa maandiko mradi, na tayari mpaka tunavyoongea sasa hivi timu ya wataalamu inaandaa andiko mradi, na andiko mradi hilo kimsingi linaangalia maeneo makubwa mawili. Kama ambavyo tunafahamu, rasilimali serikalini hazitoshi, lakini wadau wana rasilimali nyingi, na sisi tumedhani ya kwamba tutumie utaalamu wetu kushirikiana na wataalamu wa jiji hapa ili kuweza kuandaa andiko mradi kwenye maeneo makubwa mawili. La kwanza ni kuboresha miundombinu ya machinga, lakini la pili ni eneo la mafunzo. Kwa hiyo tuseme andiko mradi hilo litapokamilika, sisi na jiji tutaliuza kwa pamoja, na kwa kutumia uzoefu wetu, kwa kutumia mtandao wetu, tuna imani kubwa kwamba tutapata fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya machinga hapa Tanga, lakini kikubwa tutapata fedha kwa ajili ya kuendelea kutoa mafunzo haya yakawe endelevu. Na andiko mradi lile ni mahususi kwa ajili ya Tanga. Wote tuombe na inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, tukipata hizo fedha tutaanzia hapa tena nyumbani, kwa sababu tuna ushirikiano hapa mkubwa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mkurugenzi, nikushukuru sana wewe na timu yako kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukipata hapa. Niwashukuru sana viongozi wa SHIUMA kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupa mara kwa mara ambao tunakuja. Tumesema sisi maeneo yetu makubwa ni yale ambayo nimeyataja, na msituchoke kwa sababu tunapata ushirikiano hapa na sisi tumezoea. Kwa hiyo tutakwenda, lakini tutarudi tena. Na unataka Mwenyezi Mungu akipendeza, basi hapa ndo pawe shamba darasa kama ambavyo mwenyekiti umesema. Tamaa yetu ni kwamba watu watoke maeneo mengine na kuja kujifunza kuhusu kundi hili hapa Tanga. Na naamini kwa umoja wetu, kama tukiendelea kushirikiana na ushirikiano ambao viongozi wa jiji wamekuwa kutupatia hapa, tunaweza. Niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.